Zote zilizosajiliwa ili ofisi hii ifahamu hali halisi ya maendeleo ya asasi hizo zilizoko Zanzibar na kazi wanazozifanya.
Sote ni mashahidi kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi yuko mstari wa mbele kabisa kuhubiri amani, umoja na mshikamano wa Zanzibar. Na sisi kwa upande wa asasi za kiraia hatuko nyuma katika kuunga mkono juhudi hizi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kuhakikisha kwamba Zanzibar inaendelea kuwa na amani kwa muda wote. Lakini kama tunafahamu kwamba asasi za kiraia zina wajibu mkubwa pia wa kusaidia masuala mbalimbali ya kijamii ili kuhakikisha kwamba Wazanzibari wanafaidika na tunafikia hatua kubwa ya maendeleo. Jambo la msingi la kuzingatia kwa upande wa viongozi wa vyama vya kisiasa ni kwamba wao ni muhimili muhimu wa kuhakikisha kwamba tunalinda amani yetu kwa kipindi chote, kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi, kwa sababu bila amani hakuna maendeleo yoyote. Ni muhimu kwa wanasiasa kuzingatia kwamba lazima tuwe na uvumilivu wa kisiasa, political tolerance, ili kuona kwamba kama yako mambo ambayo yanahitaji kuboreshwa, basi kuwe na mazungumzo, kwa maana reconciliations, ambazo yataweza kusaidia kuendeleza mchakato huu wa kuwa na amani kwa kipindi kirefu. Mradi huu umekusudia kujenga amani yetu. Kujenga amani manake ni kujenga hatua muhimu ambazo zimefanyika katika nchi yetu kwa kupitia serikali, lakini pia kwa kupitia wananchi, kwamba Zanzibar tunaendelea kuishi kwa salama na amani. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Mapinduzi anafahamu uwepo wa mradi huu na anasubiri matokeo chanya ambayo yatatokana na kazi ya mradi huu atakayofanya. Kwa hiyo tufahamu kwamba sote tulioko hapa ni wadau muhimu wa kufikisha katika maeneo yetu yale yote ambayo tutajifunza katika mafunzo haya ya siku mbili, na hatimaye yaende yakajenge sura ya kuendeleza amani ya Zanzibar.